Na mimi nataka kuwaambia hapa ukweli. Raila Amolo Odinga ameona star ya Edwin Sifuna imeanza kung'aa. Na vile anaona hivyo, Edwin Sifuna sa alikuwa ameresign. Mbona broker yenyu amekataa ku accept maneno ya resignation ya Edwin Sifuna? Sababu anajua Raila Odinga is aware that kama Edwin Sifuna atatoka ODM, sisi kama jamii ya Magharibi, I want to tell you, na nataka kuongea na watu wa maji ukweli. Maji ni mingi, hata maji iko Mombasa. Sawa? Nimeona mkiniandikia ma message kwa WhatsApp, mkiniambia ati mimi ndio next wa kupigwa. Wacha niwaambie hapa, naogopa Yesu Kristo na mtoto wetu George na atembea peke yake. The rest they can go to hell. Nataka kuambia jamii yetu. Kwanza mimi kwa majina kamili ni Dennis Wanjala, natoka kule Bungoma, Bumula constituency, South Bukusu Ward. Mimi kama kijana nimeamua pia mimi nang'ang'ana na kiti cha MCA kule nyumbani, na pia mimi ningeomba munisaidie sana kwa mchango kwa kitu kidogo nipate ili nifanye kampeni kule nyumbani. So ukitaka kunitumia ka kitu kwa kunisupport. Sasa acha niwaambie, Edwin Sifuna, kitu ya kwanza mkae mkijua ni mtoto yetu. Na mimi nawaambia ukweli.
Kidogo kidogo.
Mazeni. Sasa wacha niwaambie, kwa nyamaza, nyamaza. Wacha niwaambie, chama cha ODM imekuwa ikitumia jamii ya magharibi vibaya. Walimtumia Musalia Mudavadi kuvuka ng'ambo ile ingine, si walipeleka airport kwa Musalia, akakuja akatupigia kipindi huko akisema Raila tosha. Kufumba na kufumbua, wakachukua Wetangula, wakatumia Wetangula, ati Wetangula anasema Raila tosha, wakatengeneza sijui code, wakatumia mtoto wetu vibaya. Sasa Ababu Namwamba akatumika pia yeye, wakafukuza. Wakivuka ng'ambo ile wanaonanga Waluhya ni reject. Sasa huyu Edwin Sifuna, mimi siogopi, ni damu yetu. Na mimi nataka kuambia hapa ukweli. Raila Amolo Odinga ameona star ya Edwin Sifuna imeanza kung'aa. Na vile anaona hivyo, Edwin Sifuna sa alikuwa ameresign. Mbona broker yenyu amekataa ku accept maneno ya resignation ya Edwin Sifuna? Sababu anajua Raila Odinga is aware that kama Edwin Sifuna atatoka ODM, sisi kama jamii ya Magharibi, I want to tell you, na nataka kuongea na watu wa maji ukweli. Maji ni mingi, hata maji iko Mombasa. Sawa? Nataka kuambia watu wa maji ukweli. Nilimuona Atandi akimtusi Edwin Sifuna. Atandi, mimi nataka kuwapea message. Mmetuzoea ya kutosha. Sasa sisi kama jamii ya Magharibi, leo kulikuwa tu tunafanya zoezi ya vijana wetu kule Trans Nzoia. Kulikuwa na Edwin, Caleb Amisi, hao vijana yetu. Hata George Natembeya roho yake ilikuwa hapo, niliona akiwa presented pale. Nataka kuwahakikishia 2027, jamii yangu mnanisikia? 2027 kura yote itaenda kwa kikapu kimoja. Kuna watu tumetarget waumie kidogo, na ile siku wataleta maandamano, mimi nitakuwa hapo kwa injili, tawapepeta wa majamaa. Mimi nawaambia ukweli, sitaki kuona jamii yetu ya magharibi hakuna maendeleo ambayo iko Western Region. Sisi tukijaribu kuungana, wanakujanga wanaweza sema ati Waluhya ni wakabila. Nataka kuambia jamii yetu, Watu wa maji wanapiganga Raila Odinga, wapigangi mtu mwingine. Wajackoyah alikuwa kwa ballot, walimuona?
Niko na swali.
Hawakumuona.
Swali moja tu.
Hawa Wakikuyu walipigia Uhuru Kenyatta.
Swali moja tu.
Nyamaza, nitaje kwanza.
Swali moja tu.
Sawa ni mbaya lakini nitakupea dakika moja.
Asante, ni swali tu.
Swali.
Nimesikia ndugu yangu akizungumzia Edwin Sifuna na ODM. Yeye ni memba wa chama gani kwanza, na kuna matumaini gani kwa ODM? Kwa sababu vita inayoendelea ndani ya ODM ni ya ODM members na ODM chama. Yeye kama Mluya amesimama kwa chama gani? Sifuna anamrepresent ama Sifuna anarepresent ODM? Thank you, Mr. Speaker.
Umeuliza swali mzuri, wacha nijibu yeye. Wacha niwaambie nyinyi, ODM imejengwa na jamii ya magharibi, na sisi kama jamii, wewe tulia bwana, sisi kama jamii ya magharibi tumekuwa tukimsindikisha Raila Amolo Odinga to the ballot, alafu kufumba na kufumbua anaingia handshake, maendeleo wapi?
Wewe uko chama gani? Nimeuliza hiyo.
Nyanza. Sasa ndio ninawaambia leo, nimeona mkiniandikia ma message kwa WhatsApp mkiniambia ati mimi ndio next wa kupigwa. Wacha niwaambie hapa, naogopa Yesu Kristo na mtoto wetu George Natembeya peke yake.
Andamana.
The rest they can go to hell. Nataka kuambia jamii yetu, lazima kura yetu mahali George Natembeya atasema tupige, ama mtu yoyote kutoka Western tutapiga hapo.
Natembea UDA.
Hatutaki tena, hatutaki tena jamii ya magharibi kutumiwa na watu wa maji vibaya. Plus William Ruto, usifikirie tunaacha Ruto.
Asante watu wafupi, hujajibu swali toka.
Sasa nataka kuambia Edwin Sifuna, ondoka ODM haraka iwezekanavyo. Kuna Caleb Amisi, kuna George Natembeya, kuna Jack Wamboka, muungane ili jamii yetu iokolewe, maendeleo iende Western.
Uache kuendesha bodaboda, si ndio?
Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Shadrack Earthquake, tetemeko wa ardhi. Anasema namna hivi, huyu jamaa wetu huyu mbunge ametoka hapa saa hii. Hawa ndio watu ambao walikuwa wanatuambia tuungane tupatie Raila ku hapo tu kwa floor hapa. Kina George Natembeya, wakina Eugene, wakina Oparanya na pia yeye, wakituambia kwamba Raila Amolo Odinga ndiye ametosha kuwa kiongozi. Leo hii nashangaa sana wanatuambia kwamba ati Sifuna anafukuzwa. Sifuna akitoka ODM, hiyo si it's not a big deal, kwa sababu sisi tunajua kiongozi wa Waluhya na jamii yote ya Kenya ni Wycliffe Musalia Mudavadi. Nataka kuongea kuhusu hii mada ya Omosh Wanawa. Nataka niambie Omosh Wanawa, Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto wali make deal ya Uhuru 10, Ruto 10. So coming 2027, vita ya Wakikuyu haiko kwa Ruto, vita ya Wakikuyu iko kwa Raila Amolo Odinga. Iwapo Raila Amolo Odinga ata step aside kutoka kwa hii serikali, my friend, believe me and mark my word, Rigathi Gachagua anarudi kufanya kazi na Ruto. Ruto atamwambia kwamba karibu tufanye kazi kwa sababu uliingia kwa siasa kama huna chama, na leo hii Riggy G ako na chama inaitwa DCP na DCP inatoka kwa mlima. Kwa hivyo nataka niambie wa jamii yetu, mashemeji, ombeni Raila asijaribu kutoka kwa serikali. Akichomoka hivi, Riggy G anaingia na chama yake ya DCP. Kwa hivyo Mr. Speaker, sina mengi, ni hayo tu.
Kwanza kabla tujaingia kwa mada, Bwana Spika, tumekuwa na game pale Kasarani na kawaida tunakuanga na yule jamaa failure akienda tunapigwa, lakini leo tumeshinda. Congratulations. Kwa mada direct, Bwana Spika. Si mnajua huyo mtu nauliza, watu wengine wananiuliza. So wewe nyamaza babu. Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi mambo ya Sifuna. Mimi niliambia Sifuna atoke kwa hii chama ya majambazi, hakusikia. Hii chama ya ODM ni chama ya majambazi. Hii chama ya ODM ni nyumba ya mtu. Hii chama ya ODM ni supermarket ya Raila Odinga. Na kama huwezi nunua hapo unafukuzwa. So Sifuna ameona hii supermarket ile vitu za kununua hakuna.
Amejaribu kwenda kununua kwa supermarket nyingine, Raila anaona wewe hufai kukaa na mimi. So sisi nataka kuambia Sifuna hivi, chama cha ODM ni chama kinaongozwa na majambazi, wakiongozwa na mtu kama Kaujo hapo. Bwana Spika, sisi tunataka kusema hivi, Sifuna, wewe ndio umechelewa kuresign. Ikifika leo usiku ukuwa umeshatangaza hiyo maneno yako yenye kwa roho yako. Bila ODM unaweza kuwa gavana wa Nairobi. Bila ODM unaweza kuwa senator wa Nairobi. Bila ODM unaweza kuwa mbunge mahali popote. ODM si chama yenye itakupeleka pale parliament. Sisi tunakwambia hivi for free, Bwana Sifuna. Toka kwa ODM. Toka kwa chama ya makateli. Toka kwa hii chama ya majambazi, utaenda mbele. Lakini ukiendelea kwa hii chama ya watu kutafuta uongozi backdoor, hautaona chochote. Inakuimaliza wewe mwenyewe. Mambo ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ameona hivi maendeleo inaenda Nyanza, kwao kumelala. Ameenda State House jana juzi kuambia William Ruto ya kwamba mimi nilikwambia 10 yako 10 ya. So William Ruto apeleke maendeleo wapi? Na hivi karibuni, Bwana Spika, mimi nikikwambia ukweli, huyu Raila Amolo Odinga anaenda kufukuzwa kwa hii serikali. Raila Amolo Odinga saa hizi, wewe nyamaza, enda kule mkoka huko. Mimi nikimaliza namaliza hivi, Bwana Spika. Raila Odinga amebakisha miezi 2 afukuzwe kwa hii serikali. Na ngojea muone, leo hata tumemwona Kasarani amekalia mbali sana na William Ruto. Hii serikali inaenda kufukuza Raila Odinga mbio yenye haionekana. Wewe nyamaza, kama unakuwa na nini wewe kwenda. William Ruto anafukuza Raila Odinga kwa serikali. Hakuna mahali Raila anaenda. Hakuna mahali Raila Odinga anaenda. Raila Odinga hakuna mahali anaenda. Anafukuzwa kwa hii serikali na atalilia. Tumezoea kumuona na kitambaa, atatoka na kitambaa na mtashangaa. Asanteni sana Bwana Spika.